Hivi tumependa kuitumia sana kwamba ni elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa neno ufundi linasababisha watu wanafikiria nyundo na misumari na matofali na randa, lakini ukweli ni kwamba ufundi stadi ni pamoja na michezo, mapishi na kadhalika. Kwa hiyo tumeamua kutumia neno Kiswahili sanifu cha mafunzo ya amali ama elimu ya amali. Kwa hiyo kutakuwa na mikondo hiyo miwili, itaanza form 1 kwenda form 4 na kuendelea mbele kama itakavyoelezwa. Naamini wengi watapenda kutafakari hili, tutapenda tuwasikie. Na kila mkondo, whether ni wa elimu jumla au elimu ya amali, itakuwa na michepuo mbalimbali. Ukienda elimu jumla, tutaonyeshwa michepuo ambayo itakuwa inafuatwa. Ukienda elimu ya amali, kuna michepuo, nadhani masomo ni karibu 60 kama sikosea, 60. Kwa haya yote sasa hivi ningependa yawasilishwe kwa umakini na uvumilivu sisi ambao tunasikiliza. Sasa hivi wawasilishaji hatutakatisha katisha au kuambia muda hautoshi. Kwa ndio maana nimeacha tu kusema yote niliyojiandaa kusema ili watu wote wanaosikiliza watafakari, na kwa sababu tumeagizwa na ni agizo la rais wetu na ndio mfumo wa serikali yetu kupokea maoni ambayo tutaendelea kuyapokea. Kwa hayo ni masuala makubwa, yapo mengine mtayasikia. Kwa mfano, namna ya kupata na kuajiri walimu lipo katika sera toleo jipya, hilo tulisikilize na tulitafakari, lakini tu niwahakikishie walimu waliopo kazini, mabadiliko haya yote hayatawaathiri ambao wameshaajiriwa sasa hivi. Tutakachofanya ni kuongeza juhudi za kuwapa fursa za kujifunza na kujiendeleza, lakini ajira yao inalindwa mpaka watakapostaafu. Yote atakayoelezwa hapa baadaye na Profesa Maboko, nitakuomba uieleze hiyo kalenda mwenyewe this time, lakini nitadokeza tu. Watu wengi wanapoona mabadiliko ya elimu wanaogopa, wanataharuki, wanasema mbona sijui akija huyu kulia geuka, akija huyu kushoto geuka, akija sijui Ndalichako mbele nenda, akija Mkenda kulia geuka, Kawambwa sijui kushoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanataharuki kwamba mabadiliko yanakuja haraka haraka. Hii haya mabadiliko yamekuja kwa mchakato mrefu. Mjue mitaala hii imeanza kufanyiwa kazi wakati Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, kwa zaidi ya miaka 2. Kumekuwa na muda wa kutosha kufanya kazi na kukusanya maoni na kujifunza kwa watu wengine. Sera hii ni sera iliwekwa in place wakati wa Mheshimiwa Dr. Kawambwa, imepitiwa na mabadiliko mtayaona. Ndio maana tumekuja kuona kwamba hii sera iwe ni toleo la 2023, sio sera mpya. Kwa hiyo sio kwamba akija Kawambwa kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Mkenda sijui nyuma geuka na kadhalika. Kuna mwendelezo wa kutosha, lakini bado kuna radical change. Sasa kingine ambacho watu wanaogopa ni utekelezaji ambao wakati mwingine hauna maandalizi ya kutosha, ambapo jambo zuri linaanza alafu linakuwa haliendi vizuri. Kwa hiyo tutapewa kalenda ya mapendekezo ya utekelezaji, lakini ningependa niwaambie sisi tayari tumeweka jaribio la kupilot, na napenda nitumie neno kupilot utekelezaji kuanzia Januari mwakani, kupilot, na tumeamua kutenga fedha kwa ajili ya kuzirudisha zile shule 9 za ufundi tulizokuwa nazo, ambazo zilifika mahali wanafunzi wote wakaanza kuona kwamba kufanya ufundi ni kitu dhalili cha kuwa watu wanakunyanyapaa, wakataka wakiwa kule kule wasome masomo mengine yote ili waende form 5 na form 6 waendelee mbele. Matokeo yake tukawa tumeacha, tumetelekeza makarakana haya mengine hayafanyi kazi vizuri, shule hazifanyi kazi kama za ufundi. Sasa kazi kubwa iliyo mbele yetu, tunazifufua zile shule vizuri kwa ufundi ule ule, yatakuwa ni mafunzo ya amali yenye mwelekeo wa uhandisi. Shule zenyewe ni Ifunda Tech, Iyunga Tech, Tanga Tech, Chato Tech, Bwiro Boys, Musoma Tech, Moshi Tech, Mwadui Tech na Mtwara Tech, ili Januari mwakani zianze kuchukua intake na tu pilot utekelezaji wa mitaala mipya kwa hawa wanafunzi ambao wataingia, kwa kuamini kwamba tukishamaliza majadiliano bado mabadiliko yatakuwa hayatakuwa makubwa sana kiasi cha sisi kuchukua muda mrefu tena kuanza kujiorganize.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, Kusubscribe, kucomment na kushare.